T Sports Promotion wanakuletea.
Sasa ni muda wa kuwaleta mabondia kwenye ring, akiwa ana uzito wa kilo 53, amecheza mapambano matatu akishinda yote matatu bila kutoka sare wala bila kupoteza. Anatokea PNG Boxing Gym chini ya kocha Mili, akiwakilisha pande za Mburahati. Kutokea red corner namleta kwenu Dismas Semboli. Red corner. Red corner. Dismas, red corner.
Naam, ni milioni 3 za Kitanzania ambazo
Dismas, red corner, red corner, red corner. Panda kwenye ring, panda kwenye ring.
ni milioni 3 za Kitanzania ambazo zinatoka kila siku, yaani Jumatatu mpaka Jumapili. PMBet shimo linatema milioni 3 kila siku, lakini pia kuna gari 15, gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kwa washindi. Bwana, changamkia fursa, mimi nakusanua tu ni www.
Na tayari Dismas yuko kwenye ring. Yeye usiku wa leo ataenda kupambana na bondia huyu mwenye uzito wa kilo 51, akiwa anatokea Green Fitness Boxing Gym chini ya kocha Rama. Amepigana mapambano manne, moja akishinda na akishinda kwa KO, kapoteza pambano moja na kutoka sare mapambano mawili, akiwa anawakilisha mkoa wa Mbeya. This is none other than Charles Kimario, blue corner.
Naam, ni milioni 3 za Kitanzania ndizo ambazo tunaendelea kuziimba hapa ili kukumotivate basi na wewe upate chochote kitu ili weekend yako iende murua kabisa, weekend yako inyooke kama rula. Yani hatuna longolongo, kazi yetu sisi ni kutoa pesa tu. Waswahili wanasema kwamba bwana, huko kwenu shimo limetema, nasi tunasema kwamba huku shimo limetema, kumradhi. Ushindwe wewe tu, huku ni kila siku milioni 3. Sasa piga zile hesabu, yani Jumatatu milioni 3, Jumanne milioni 3, Jumatano milioni 3, Alhamis milioni 3, Ijumaa milioni 3, Jumamosi milioni 3, Jumapili milioni 3. Ukizikusanya zile milioni 3, ndugu yangu, unapata mtaji wa maana kabisa. Basi upewe nini ndugu yangu? Nenda kajisajili huko, pesa ziko nje kupitia www.pmbet.co.tz. Lakini hebu imagine unakusanya zile milioni tatu tatu.
Pambano la round 4, round ya kwanza, seconds out of the
Hebu imagine unakusanya zile milioni tatu tatu, halafu unaondoka na gari kali, gari mpya, gari namba E, Toyota Harrier. Nenda kajisajili, halafu utakuja kunishukuru baadaye, utasema yule dada alisema. Na mimi naendelea kusema bwana, kajisajili kupitia www.pmbet.co.tz.
Aha. Baada ya Kupokea zile fursa kutoka kwa bidada Betha yule wa Mswaga. Ni wakati wa bauti yetu nyingine, bauti ambayo inakutanisha Dismas Francis ama unaweza kusema Dismas Sempul dhidi ya Charles Kimalio, ambayo ni fight yetu ya saba usiku huu wa leo. Mimi Raymond Elias nipo na Nurdin Nadil. Tunaona fight imeanza kuanzia raundi ya kwanza. Munir, watu wameamua kuoneshana ubaya kuanzia raundi ya kwanza.
Ya, Kimalio ameonyesha utofauti katika fight hii. Hakuhitaji swala zima la kusomana dhidi ya mpinzani wake Dismas. Umeona jinsi alivyoanza, ameamua kwa kucheza kwa kupigana zaidi. Hii ni miongoni mwa mbinu ambazo mabondia wengi wamekuwa wakizitumia. Kutokana unaweza pia ukamtoa katika mchezo mpinzani wako. Kuona ni namna gani kwamba mpinzani wangu amekuja, anahitaji zaidi fight kuliko mimi. Kwa hiyo anaweza akamtoa mchezoni mpinzani wake, au mpinzani wake anaweza ku keep calm na kuendelea na fight kwa kutuliza akili na kupanga na kuweka mipango yake sawa. Kwa hiyo bado ni fight ambayo imeonekana kujigawa. Kimalio ameonekana kuwa fighter kupigana huku akipeleka pressure mashambulizi, huku Dismas akicheza kwa kubox kwa kupiga ngumi moja moja kama jab, one two combination. Ni fight ambayo mpaka sasa imejigawa. Kimalio anapigana, Dismas ana box.
Dismas Francis ni huyu aliyevalia bukta nyeusi ikiwa na mistari myeupe, gloves zake zikiwa ni nyekundu, yeye akiwa anawakilisha red corner, kilo zake zikiwa ni 53, sehemu anayotoka ikiwa ni Mburahati, Dar es Salaam, lakini gym anayotoka ni PNG Boxing Gym, lakini kocha yake akiwa ni Amili. Lakini pambano lake la mwisho bwana Dismas alicheza dhidi ya Juma Hassan na Dismas alishinda kwa point. Leo hii anapambana dhidi ya Charles Kimalio ambaye yeye kilo zake ni 51, sehemu anayotoka ikiwa ni Mbeya, lakini pia gym anayotoka ikiwa ni Green Fitness Gym, lakini jina lake maarufu ikiwa ni Mchina, kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Lama. Lakini pambano lake la mwisho alicheza dhidi ya Njiti Maige na pambano hilo lilitamatika kwa draw. Charles Kimalio ni huyu ambaye amevalia bukta yenye kama ukijani fulani unaong'aa na mweupe, lakini pia gloves zake zikiwa ni za blue, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Hii ni vita ya Dar es Salaam dhidi ya Mbeya, na so far dakika 2 zimetamatika kwenye raundi ya kwanza, bado tunamuona Charles Kimalio akijaribu kuwa ni pressure fighter, anapeleka pressure nyingi kwenda kwa mpinzani wake ambaye anafahamika kwa jina la Dismas Francis.
Ya, kitu ambacho nilichokipenda katika fight hii, licha ya kwamba mmoja anapigana lakini mmoja ameonyesha ufundi na ufundi wa namna nyingi katika upande wa kushambulia na kujilinda. Si mwingine ni Dismas. Dismas ni bondia ambaye ni undefeated. Anaingia katika fight hii huku akiwa hajapoteza fight yoyote. Kwa hiyo uwezo wake na rekodi yake ya professional boxing inajionyesha na kujidhihirisha. Licha ya kwamba Kimalio ameonekana kufanya mashambulizi mengi, lakini amekuwa akistruggle katika kupata zile ngumi ambazo ni accuracy zaidi.
What a fight, what a fight. Hii ni round ya kwanza. Usije ukahisi ni round ya sita wala round ya tano. Hii ni round ya kwanza na mabondia wameamua kufight kuanzia round ya kwanza, na hii ndio maana halisi ya PMBet Ngumi Kitaa. Watu wanaendelea kuonesha kile ambacho wako nacho, watu wanaendelea kuonesha vipaji, na hivi ni vipaji kutoka mtaani kwako kabisa. Watu wamefunga safari kutoka jijini Mbeya, wamekuja kupambana Dar es Salaam kuhakikisha wanaendelea kutafuta fursa ambazo zinapatikana kutoka. Kama umeitizama kwa ukaribu kabisa hii fight, basi kuna uppercut anaitafuta Dismas Francis. Amegundua kwamba Charles Kimalio sio mtu ambaye anaamini sana kwenye gadi yake, ni kama ana half guard. Na kuna uppercut anaitafuta Dismas Francis so far, japokuwa amekuwa anapokea a lot of punches, lakini kila anapoibuka kuna uppercut anaitafuta. Atapiga combination punches, lakini pia atamaliza na uppercut.
Ya, kwa upande wa Kimalio yeye ameacha ufundi pembeni na ameamua kuwa mpiganaji zaidi. Kitu ambacho anachoamua kwamba kitu ambacho anachokiona labda kinaweza kumpa mafanikio ni uwezo wa nguvu zake na uvumilivu wake wa kupokea ngumi. Ndio maana umeona anapeleka presha kubwa ya mashambulizi. Lakini kwa upande wa Dismas bado amekuwa akiamini katika ufundi. Angalia upande wa footwork, angalia jinsi anavyoscore ngumi moja moja katika kupanga ngumi na zile movement huku akicheza na mguu wake wa nyuma, yani back foot, imekuwa kwa namna fulani ikimnufaisha kwa kiwango chake, licha kwamba ngumi zake za counter ndizo ambazo zimekuwa bora katika mashambulizi ambayo amekuwa akiyafanya Kimalio, ambayo amekuwa akiingia katika hizo ngumi zake za counter punching.
What a fight, what a fight. Na ndo kwanza raundi ya pili inatamatika. Tuna round mbili ambazo zimesalia kuweza kuamua vita hii. Dar es Salaam Mburahati dhidi ya Mbeya ambaye anayewakilishwa na Charles Kimalio. Hii ni round ya tatu tunaitafuta, na kama alivyoweza kupitisha bidada Betha Mswaga kwenye michongo ya pesa, endelea kubashiri na PMBet, endelea kuhakikisha hiyo ndo kampuni yako nambari uno ama nambari moja kwenye masuala ya ubashiri, lakini pia hakikisha PMTV Tanzania ndo sehemu ambayo wewe unajipatia habari, michezo, unapata burudani, kila kitu kinapatikana kwenye YouTube ya PMTV Tanzania. Lakini pia usiishie YouTube, hakikisha unatembelea na peji zao ama kurasa zao kama Instagram, Facebook na X ama Twitter.
Wasaidizi Njauriko, seconds out of the ring, raundi ya tatu.
Ikiwa ni round ya tatu usiku wa PMBet Ngumi Kitaa episode ya 8 Dar Social Hall maeneo ya Sinza. Ni fight ambayo inavutia kweli kweli, vijana wadogo ambao wanajaribu kushowcase kile ambacho wako nacho. Stance zao zinafanana, Munir Nadir.
Ya, kuna muda katika raundi ya kwanza Dismas alianza na mguu wa mbele wa kulia, yani southpaw. Lakini baada ya kuona mpinzani wake anafanya mashambulizi makali makali, akaamua kuswitch kutoka upande wa kulia na kuja upande wa kushoto, imadi kutoa mguu wake ndani, imadi weza kwa nje.
Charles Kimalio alikutana na combination punches ambazo ni kama zimeenda kumtikisa, akasema acha nifanye clinching kwanza.
Ya, kwa namna fulani hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa wakati mgumu Kimalio. Amekuwa akifunguka huku kwenye upande wa defense, amekuwa akiwa wazi katika nyakati nyingi sana. Kwa hiyo ni nafasi ambayo Dismas amekuwa akitumia katika kufanya mashambulizi ya counter. Kimalio kuja kwa kufanya vurugu ni sahihi kutokana na Dismas anacheza kwa kupanga ngumi. Kwa hiyo ili mradi au mbinu ya kumkabili bondia ambaye anacheza kwa kupanga ngumi, lazima ufanye mashambulizi ya vurugu huku ukifanya mashambulizi makali makali, lakini defense ni miongoni mwa kitu muhimu. Kwa hiyo anafanya kweli kitu sahihi, lakini katika upande wa defense bado ameonekana kutokuwa bora. Anaamini kwenye nguvu na uwezo wa kuvumilia, kitu ambacho kinachomfanya kupata wakati mgumu kwa kuingia kwenye mashambulizi ya counter Dismas.
Ubaya ni ubaya kweli kweli. Round ya tatu, Francis Dismas Sempuli dhidi ya Charles Kimalio, Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City. Nani ataibuka kidedea? Nani atapeleka ushindi kwenye jiji lake? Nimekwambia hii fursa wanaipata kutokana na udhamini mkubwa ambao umefanywa na PMBet kwenye masuala ya ngumi. Utaona watu wamesafiri kutoka mkoani kuja Dar es Salaam kushowcase ile talent ambayo wako nayo. Lakini Munir, kama umeona ngumi anayotoa Charles Kimalio, kuna muda ni kama inatoka mbali sana, yani anaianza mbali na inaonekana na inamfanya Dismas awe na urahisi wa kuweza kuikwepa kirahisi.
Naam. Ya, Kimalio ameonekana kama kubendi hivi, ameonekana kama kuchuchumaa. Sasa kuchuchumaa huku kunamfanya uwezo wake wa kutoa ngumi zionekane kama zinaanzia chini kwa msukumo mkubwa sana. Kweli kuna muda kuna ngumi alikuwa anatumia right overhand, right overhand, ngumi hizi mabondia huwa anatumia kuzipiga kwa mabondia ambao ni warefu. Lakini kwa namna fulani vimo vyao vimekwenda kufanana, lakini kwake ameamua kuitumia kwa ajili ya kujinufaisha. Kutokana kwa upande wa Dismas kuboksi kwake anatumia defense ya footwork, yani miguu kumove kwenda kushoto kwenda kulia na kutumia back foot, mguu wake wa nyuma ndio imekuwa defense yake. Kwa hiyo ngumi za right overhand muda mwingine huwa zinanasa endapo zitamkuta bondia yuko wazi.
Oh! Oh! What a fight! Dismas Francis Sempuli ana score point pale, combination punches kutoka kwake kwenda kwenye kichwa cha Charles Kimalio. What a fight! What a fight! Oh! Taratibu unaona kama Charles Kimalio pumzi zimeanza kumkata.
Ya, sahihi amefanya.
Betha Mswaga, una enjoy fight?
Ana enjoy vibaya mno.
Moja kati ya fight nzuri sana usiku huu, lakini nimekukumbusha tu bidada Betha yupo hapa mahususi ya kuhakikisha
Hayo ndio mambo ya PMBet Ngumi Kitaa. Usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Bwana hatari, mawe yanaruka kweli kweli. Hii ndio ya PMBet Ngumi Kitaa.
round ya 4 na ya mwisho.
Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. Round ya 4 na ya mwisho.
Round Ya nne na ya mwisho, lakini Beth anaambiwa kwamba mwisho wa raundi hii haimaanishi kwamba PMBet mmeacha kutoa pesa pamoja na magari.
Yaani huu kwetu sisi ni utaratibu kama ulikuwa unahisi kwamba mara tu baada ya pambano hili basi magari yatakuwa ndio mwisho kutolewa, nikwambie hapana. Jibu sahihi ni kwamba utaratibu wetu ni ule ule, utaratibu wetu unafahamika. Nenda kajisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Kwa promotion nyingi nenda kwenye website utaweza kujionea ni promotion za aina gani, lakini pia ni zawadi za aina gani ambazo zinatolewa kulingana na mchezo ambao umeucheza. Mwenye simu ndogo, kodi ni zile zile wala hazijabadilika. Nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Francis Dismas Sempuli ni kama anaamini sana kwenye kile ambacho ameweza kukikusanya na ndio maana ni kama anajaribu kumwadaa Charles Kimalio, lakini hii ni round ya nne na ya mwisho. Umakini kiasi gani anatakiwa kuwa nao Dismas Francis ambaye anaonekana amekusanya alama nyingi zaidi?
Ya, umakini aliokuwa nao kwanza inahitajika kwamba acheze mchezo wake ule ule ambao alikuwa akicheza. Akifanya kosa moja anaweza akaadhibika dhidi ya mpinzani wake Kimalio ambaye bado uchezaji wake tangia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho amekuwa akionekana ni mpiganaji zaidi. Licha kwamba kwenye upande wa defense hakuwa bora sana, lakini katika upande wa kutoa ngumi zaidi ya moja, mashambulizi ya left hook, mashambulizi ya 1-2 combination, mashambulizi ya uppercuts amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo kucheza kwake kwa kupigana huku akivurugua mipango ya kupanga ngumi kwa Dismas bado alikuwa bora, lakini ni fight ambayo ilikuwa bora na ilikuwa nzuri katika namna ya kiuchezaji. Kila mtu alitendea haki namna anavyopigana kwa upande wa Kimario na kwa upande wa Dismas ambaye pia mchezo wake wa kubox ameonyesha vitu vingi vya kiufundi zaidi, kushambulia, kujilinda, footwork, head movement, lakini pia katika upande wa kukataa ngumi alikuwa bora sana katika upande wa katika namna alivyokuwa akicheza, katika namna ya kucheza ya kubox zaidi.
Ni kama Dismas Francis anaanza kucheza na Charles Kimalio kwa sababu anaamini yeye amekusanya alama nyingi zaidi. Ukiangalia jinsi ambavyo yuko na confidence, jinsi ambavyo anampelekea mashambulizi kwa kushtukiza, lakini pia kuna muda anaamua kutembea na kuweza kumwadaa. Hii ni imani ya kile ambacho amekusanya, lakini hata ukiangalia Dismas Francis Sempuli anaonekana kuwa complete bondia kuliko Francis Kimalio, kuliko Charles Kimalio ambaye anaonekana ndo kwanza anachipukia chipukia.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Jinsi ambavyo anaweza kumanage ring, kuna utofauti mkubwa sana kummanage mpinzani wako, inaonekana kuna gap kubwa sana kati ya hawa mabondia.
Ya, ni kitu ambacho pia kilicho tofauti ni ring IQ. Kwa upande wa Dismas alishajua ubora wa mpinzani wake uko wapi, lakini pia aliweza kumaintain, kushambulia na kujilinda vizuri. Ndio maana unaona kuna muda alijaribu pia kumwadaa mpinzani wake katika raundi kadhaa. Huku ni ubora wa mafikirio. Kadri raundi inavyozidi kwenda ndivyo unavyoweza kummanage mpinzani wako. Kwa hiyo Dismas alikuwa bora sana dhidi ya mpinzani wake Kimalio.
Hatari sana, hatari sana, lazima ulale. Raundi ya nne na ya mwisho imemalizika hivyo. Kwa hiyo anasubiri matokeo hivi sasa.
Tunachosubiri sasa ni maamuzi kutoka kwa judges ili kuweza kung'amua ni bondia gani ambaye ameondoka na ushindi ama ushindi umeenda wapi. Charles Kimalio kutoka Mbeya, ushindi unaenda Mbeya, ama ni Dismas Francis Sempuli, ushindi unabaki Dar es Salaam, maeneo ya Mburahati. Huyu ndio Dismas Francis ambaye unamuona anajaribu kurusha ngumi zake hapa akiwa amevalia gloves za red, lakini kwa mpinzani wake Kimalio Charles unamuona akiwa ameshavaa tayari, ambaye alikuwa anawakilisha blue corner. Tusubiri kutoka kwa judges nani ameibuka na ushindi ama nani ameibuka kidedea kwenye fight hii ambayo ilivutia na ilikuwa na hisia nyingi sana kama ulivyoweza kuona majukwaa, mashabiki, kila mtu alikuwa anajaribu kuweza kuanikiza kile ambacho anakiona. Moja kati ya fight ambazo zilikuwa na mashabiki wengi sana nje ya uwanja.
Ya, sahihi sana.
Tusubiri na kuona nini ambacho referee wataamua, lakini Betha, PMBet wanatuambia nini kwa ufupi sana?
Bwana, hili pambano limenivutia kweli kweli. Kabla sienda kwenye PMBet, naambiwa ni moja kati ya bondia ambaye anatokea mkoa mmoja na commentator wetu hapa Raymond. Imekuma hii eh?
Tunasubiri maamuzi kutoka kwa judges ili tuweze kuona ni nani kaibuka kidedea, lakini moja kati ya fight nzuri sana, mabondia wote wamefanya mazoezi ya kutosha na tunaona walikuwa wanapigana mpaka raundi ya mwisho. Dismas kutoka red corner, lakini akiwa anapigana na mpinzani wake Charles Kimalio kutoka Mbeya.
Bwana yule kwenye red corner anaitwa Dismas. Bwana ni kama anajua majibu yatakuwaje, sababu nimeona ameanza kuleta mbwembwe ndani ya ulingo. Ni kama vile anajua nini ambacho kinakwenda kuamuliwa na waamuzi.
Anasema ukicheza ngoma tazama na jua.
Tazama na jua.
Tazama jua, anahisi point ziko upande wake.
Sawa sawa, lakini bwana PMBet Ngumi Kitaa imebarikiwa kuwa na warembo kweli kweli. Nashuhudia warembo wamekuja kutazama hapa. Basi nikwambie mchongo kupitia PMBet, nenda kajishindia pesa. Maria Kalonga pamoja na Meke Mchame huyo. Kwa mbali tajiri huyo Maria Kalonga, product kutoka Mbeya.
Mkononi nina matokeo kama ambavyo yameamuliwa na majaji wote watatu. Jaji namba 1 katoa 38 kwa 38, jaji namba 2 katoa 37 kwa 39 na jaji namba 3 ametoa 38 kwa 38, na hivyo pambano hili ni split draw.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.